Je, unapenda mwanaume huyu awe mume wako wa ndoa, muishi naye katika hali takatifu ya ndoa? Utampenda na kumheshimu? Utamtii na kumtunza katika ugonjwa na uzima? Utawaepuka wanaume wengine wote na kuwa naye peke yake siku za maisha yenu wawili? Kama ndiyo, sema ndiyo, nitafanya hivyo.
Ndiyo, nitafanya hivyo.
Jamaa, Yesu asifiwe. Hata uwe mchoyo wa kushangilia jamani. Mwenyewe amesema ndiyo nitafanya hivyo. Wewe unanuna kwa nini? Tumshangilie tena.
Watu watakigusa, acha kiwe baraka, washikamane, waambatane katika ndoa hii kwa jina la Yesu Kristo. Maana wewe ndiye mwanzilishi wa ndoa, wewe ndiye uliyeanzisha ndoa, na kwa sababu ulianzisha ndoa, ndiyo maana nasi Bwana tunaendelea kutimiza kama vile ulivyokwenda kusema. Neno lako linasema kwamba ndoa na iheshimiwe na watu wote. Ndiyo maana tuko mahali hapa, kanisa limekuwa mahali hapa, familia ya bibi harusi iko hapa, familia ya bwana harusi iko hapa, ndugu na marafiki wako hapa, maana kuweza kuheshimisha lile neno ambalo lilisema ya kwamba ndoa iweze kuheshimiwa.